Jeshi la polisi mkoani Kagera linamshikilia Nelson Rwangaza mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Kamachumu, aliyekuwa anaendesha gari la shule ya KEMEBOS lililokuwa limebeba wanafunzi 35 na watumishi wanne wa shule hiyo lililoanguka katika kijiji cha Kizilamuyaga, kata ya Kimwani, wilaya ya Muleba, majira ya saa 8:30 za usiku wa kuamkia Machi 24 mwaka huu na kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja na majeruhi wanne. Katika hatua nyingine, mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA imesema kuwa wamiliki wa shule hiyo walikiuka kanuni na taratibu za kuanza safari usiku majira ya saa 5 kutoka Bukoba kuelekea mkoani Geita na hawakuwa na kibali cha kutoka nje ya mkoa huo.
Tunamshikilia Nelson Gresheni Rwangaza, huyu ana miaka 43, ni Mhaya, mkazi wa Kamachumu wilaya ya Muleba, kwa kusababisha ajali iliyopelekea kifo cha mwanafunzi mmoja na wengine kadhaa kujeruhiwa. Uchunguzi umebaini kwamba chanzo cha ajali hii ni mwendokasi. Dereva aliendesha kwa kasi katika eneo ambalo kulikuwa na kona na mteremko mkali pasipo kuchukua tahadhari yoyote.
Hii gari kiukweli haikuwa imekidhi yale masharti ya kutoa huduma masaa 24 kwa maana ya kusafiri usiku na pia kutoka nje ya mkoa. Ilikuwa imepewa kibali kile ambacho kimepewa cha kusafirisha wanafunzi inatumika ndani ya mkoa, na pindi anapotakiwa kwenda nje ya mkoa anatakiwa afike kwenye ofisi zetu ili aweze kupata taratibu zaidi ambao wahusika wa kufanya hivyo.